Gilly Bonny Online TV.
Jumamosi tukutane Mwanza katika viwanja vya Furahisha, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na timu yangu. Kwa hiyo tutaenda kuzicheza ngoma nyingi kali. Na hii haitakuwa burudani kwa ajili ya wanayanga peke yake, bali ni burudani kwa ajili ya wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Watu wote wafike viwanja vya Furahisha.
Nasi vipi bwana? Unaongea kama mimi, wewe mwimbaji. Tupe kitu vipi? Tupe kitu kidogo. Imba ile mtoto kana nini kanini? Kazania jeshi kumbe piga hivi.
Eti toto kavamia pombe kakutana na gang, toto kazania konde, toto kadandia tonge, yuko danger days kwenda pambania kombe. E bwana, tukutane Mwanza tuone namna watu watakavyoyatimba.
Asante sana Billnass. Mtoto kadandia nini? Kakutana kazani jeshi kumbe konde. Na hii ndio faida ya kuoa, ni style ya nyoka namna hii. Na Billnass amesema mkurugenzi hapo, moja katika faida za kujisajili na mfumo wetu wa kidigitali kupitia CRDB, mwenza wako pia anapata faida hapa. Kwa hiyo huko alipo shemeji ajue kabisa CRDB pia wanaongeza opportunity za kina baba kuwa na wake wengi. Kina mama ambao mmehudhuria hapa, naona mmekunja sura, lakini sio maamuzi yangu, ni maamuzi ya mkurugenzi, inabidi myapokee tu. Miongoni mwa wasanii wengine ambao wataperform pale Mwanza ni msanii Farid Kubanda. Huyu msanii legend wa kule Mwanza. Farid Kubanda Fid Q tutakuwa naye pia Mwanza. Hayupo hapa kwa sababu ana show sehemu nyingine, lakini tutakuwa naye Jumamosi pale Mwanza. Fid Q nafikiri mmeona hapa katikati eh? Ameanza kujitafuta, ameingia kwenye mfumo. Umeona juzi anapiga na yeye kasema Fid Q ndio yale wanasema wahenga kuishi kwingi kuyaona mengi. Fid Q wa mapiano kweli. Maana mimi mwenyewe nimekaa kwa hamu na shauku kumuona Fid Q na mapiano inaendaje. Sababu unajua Fid Q ugangster wake hahitaji kuzungumza. Mkitazamana tunajua yes, hip hop ipo hapo. Yaani ukitazamana Fid Q hip hop ipo hapo. Sasa hip hop imeenda kuingia kwenye wana man, kaona okay. Sasa kwa hiyo wakazi wa Mwanza, Jumamosi mtakwenda kumuona Fid Q Farid Kubanda mpya. Kajitafuta kaibukia kwenye mapiano, tukaone sasa yaliyomo yamo. Lakini pia tutakuwa na wasanii wengine loko wa pale Mwanza ambao wametuambia nataka tu perform sisi kwenye hafla hii kwa sababu ni fursa kwetu kuwa pamoja na wasanii wakubwa kama kina Billnass, kina Farid Kubanda, na sisi tu perform hapa. Watu wanaweza wakaona hawa, wakaona potential zetu na sisi tukaweza kutokea hapo hapo. Nandy mkewe na Billnass ana lebo pale, si ndio bwana? Ana lebo. Billnass swala lebo sio imekuwaje? Naona kaamua kuanzia kwenye simu, lebo itakuja baadaye. Lakini faida hiyo, Billnass yuko pale, kwa hiyo unaweza ukaimba ukamvutia na yeye akamshawishi wife, ukapata fursa ya kuingia kwenye lebo ya Nandy, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo ni shughuli ya Jumamosi kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi pale Mwanza. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe pia ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane Mwanza kwa sababu ni mahala ambako mtakwenda ku experience kitu cha tofauti kwa maana ya uzinduzi. Jana nilipokea message zenu wengi sana mkiniambia mlioyapitia ni mazito. Ilifika hatua mkawa mna rekodi kwa kurekodiana wenyewe, mnaelezea tukio lilivyokuwa. Yaani watu wa kuhoji pia walikuwa hamna. Kwa hiyo ikabidi sasa muanze kutengenezeana content. Bwana Isaya Dede umeonaje? Poleni sana nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Siku nyingine mkialikwa ulizeni nini?
Sisi Yanga tukiwaalika mambo yetu wenyewe mnaona. Kwa hiyo niwakaribishe pia Mwanza, jambo kubwa, unajua mtapata content za kutosha. Maana unajua ndugu yangu Madini, jana baada ya hafla kuisha hata chupa za maji chini zilikuwa hamna. Kaniuliza watu, sawa, maisha magumu, wameshindwa kula, hata maji kununua. Halo. CRDB bwana, karibuni sana Yanga, na tunawaambia Jumamosi mtakwenda ku experience kitu kikubwa kabisa kwenye football. Mmechagua klabu bora kushirikiana nayo kwenye wiki ya wananchi, na tutakwenda kuonyesha ukubwa wa Young Africans. Na hapa niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans kule Mwanza, jambo limekuja mikononi mwenu na nyie ndio mna jukumu la kuibeba Young Africans na kuiheshimisha mbele ya CRDB, kujitokeza kwa wingi kuja kuizindua wiki yetu ya wananchi wa kishindo pale Mwanza. Tukitoka Mwanza kwa maana ya Jumamosi, kuna kitu muhimu hapa nimekikumbuka kwenye shughuli ya Mwanza, vitu viwili muhimu. Cha kwanza, mataji yote ambayo tuliyashinda msimu uliopita na yenyewe yanapanda ndege yanakwenda Mwanza. Kwa hiyo Madini ni ya kwetu. Mataji yote tuliyoshinda Young Africans msimu uliopita na yenyewe yanapanda ndege leo yanakwenda Mwanza. Yakifika Mwanza haya mataji, watu wote watakaohudhuria watapata fursa ya kupiga picha na haya mataji. Lakini sio wote tu kwa maana ya mtu kaja kaja. Mwanachama wa Young Africans ambaye amejisajili kupitia CRDB, utaonyesha kadi yako, utakuja mbele, utapiga picha na makombe ya Young Africans. Utachagua wewe uanze na ngao, uende Azam Sports Federation au ukamalizie na ligi au tukuvalishe medali, yote yanawezekana. Sasa tukuvalisha medali ukapata picha pale, lakini kubwa hakikisha huu umejisajili na umejisajili kupitia CRDB. Kama hujafanya hivyo na uko Mwanza, usiwe na wasiwasi. Nimekwambia CRDB na wao watakuwepo pale Mwanza. Kutakuwa na watu wa kutosha kuhakikisha kila mwanachama anayekuja pale anasajiliwa, anapata kadi yake hapo hapo, hakuna maneno. Unajisajili, unapewa kadi yako, unakwenda kupiga picha na makombe ya Young Africans. Lakini CRDB wakasema hapana, isiwe tu kupiga picha na makombe, na wao pia wameandaa zawadi mbalimbali kwa ajili ya mashabiki ambao watakuja pale viwanja wa Furahisha kupiga picha na kuzindua wiki ya wananchi, na wao wapate zawadi kutoka CRDB. Sasa ndugu yangu mwanachama wa Yanga, kuna watu wanaweza kuahidi zawadi ukawa na wasiwasi, ila sio CRDB. Watashindwa kukupa vyote, hata hela walizokuwa nazo. Yaani washindwe kukupa zawadi zote, maana hao wanatunza hela, hata hela washindwe kutoa wakupe. Kwa hiyo CRDB wakwambia kuna zawadi umekuandalia, maana yake ni zawadi kweli. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi wananchi, jitokeze kwa wingi mashabiki na chama Young Africans kwenye uzinduzi huo wa wiki wananchi, pata nafasi ya kupiga picha na makombe yetu, lakini pia muweze kupata zawadi nyingi za CRDB. Na mtu mmoja akaniambia, sasa kule na sisi tutakuwa tuone wachezaji wetu. Kama hiyo ni kazi ya kilele cha wiki ya wananchi. Ikifika wiki ya wananchi pale utaona wachezaji wako wote live, tutakutambulishia pale. Huwezi kuandaa tu hafla kama mchongo kamoja ukataka utambulishe wachezaji. Tutambulishe wachezaji kwenye wiki ya wananchi. Mwanza unakuja kujisajili, unapiga picha na makombe yako, unapata zawadi na CRDB, unarudi nyumbani kujiandaa na safari ya kuja Dar es Salaam. Baada ya kuzindua Mwanza, tutakuwa na wiki sasa hapo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano za activation mbalimbali kuelekea Jumamosi ya kilele. Na hizo activation mbalimbali hapa niwaambie ndugu zangu wanachama, siku ya Jumatano ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu. Siku ya Jumatano ni siku ya kitaifa ya kuchangia damu. Sisi Young Africans kushirikiana na ndugu zetu wa CRDB tutaendesha zoezi hili la kuchangishaji damu Tanzania nzima, na ndugu zetu wa Azam TV ambao pia ni sponsors wa Young Africans watakava kila eneo la nchi hii kwa ajili ya wananchi kwenda kuchangia damu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote siku ya Jumatano Asubuhi tatangaza maeneo yote ambayo tutakuwa tufike kwa ajili ya kwenda kuchangia damu. Kwa hiyo tufike tuchangie damu, kwa sababu tunaamini unapochangia damu unakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako. Inaweza isiwe ndugu yako, inaweza isiwe jirani yako, akawa mtu wako wa karibu ambaye anahitaji msaada wako siku moja. Kwa siku ya Jumatano inshallah, wote kwa pamoja tutawatangazia vituo, tujitokeze kwenye kuchangia damu kuhakikisha tunaokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Siku ya Ijumaa, hii siku ni ya moto kidogo. Asubuhi kutakuwa na dua pale makao makuu ya klabu ya Young Africans. Wazee wetu wa Young Africans, kama ilivyo ada yetu, hatuwezi kwenda kwenye shughuli, hata kwenye familia huwezi kwenda kwenye mihangaiko yako hujapata baraka za mama au baba au bibi pale nyumbani. Kwa hiyo kabla hatujaanza msimu wetu mpya, huwa tunafanya dua ya kuiombea klabu yetu, kwanza kumshukuru Mungu kwa msimu uliopita, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki zaidi kwa msimu unaofuatia. Kwa siku ya Ijumaa pale makao makuu ya klabu ya Young Africans kutakuwa na dua maalum ya kuiombea timu yetu kwa msimu unaofuatia. Alafu jioni tutashirikiana ndugu zetu wa CRDB kwenye yale matembezi ambayo CRDB wako nayo, kwa maana ya CRDB Marathon kinafanywa kwa matembezi. Kwa hiyo jioni. Sasa jana kaimu mkurugenzi akaniambia tutembee basi na yule mchezaji maeneo tofauti tofauti Dar es Salaam hapo. Kamwambia hilo sasa tumeliwasilisha kwa rais na tugea majibu. Lakini hapa atakuja kutambulishwa kama kuna matembezi hayo ya jioni ya siku ya Ijumaa inshallah, kama rais akiapprove tutatembea naye, hakuna shida. Itakuwa Ijumaa. Baada ya hapo Jumamosi ndio kilele chenyewe cha wiki ya wananchi. Hapa kwenye kilele cha wiki ya wananchi, football tayari upande huo tumeshaukava, kwa maana ya Kaizer Chiefs watakuja kucheza na Young Africans. Kutakuwa na mechi nyingine za utangulizi, timu yetu ya Yanga Princess itacheza mchezo wa kirafiki pale, lakini pia staff ya Young Africans tutakuwa na mchezo pale pia wa kirafiki dhidi ya timu ya wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie. Tutacheza mchezo wetu siku hiyo pia. Kwa ndugu zangu kina Billnass, kina Rayvanny, Watanzania wanatamani kuwaona siku hiyo mkiwa mmepiga njumu, mnakuja kushindana pale Benjamin Mkapa. Madii, hii shughuli si rahisi kwako hiyo. Tutaanzia benchi. Sawa. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo huo wa staff ya Young Africans na timu ya wasanii kutoka Bongo Movie na Bongo Flava kutengeneza michezo ile ya kirafiki kabla ya kufikia mchezo mkubwa wa Yanga na Kaizer Chiefs. Sasa toka jana napokea message, watu wanauliza, mshatangaza mechi, mshatangaza siku, viingilio vipi? Wana Yanga wanataka kuja kwenye sikukuu yao, viingilio vipi kwenye wiki ya wananchi? Viingilio, mzunguko, kiingilio chake ni kama cha wiki ya wananchi iliyopita, shilingi 10,000. Mzunguko ni shilingi 10,000. Hizi burudani tulizoandalia, timu bora kama Kaizer Chiefs inakuja. Tunayo lineup ya wasanii bora ambao tutakwenda kuwataja baadhi hapa. Tunazo activity mbalimbali pale. Tumefanya usajili mkubwa. Hii ni nafasi ya wewe shabiki au mwanachama wa Young Africans kuandaa shilingi 10,000 yako kuja Benjamin Mkapa kwa eneo la mzunguko kuja kwenye sikukuu yetu. Tulitafuta kiingilio rafiki tukakosa zaidi ya hicho. Hicho ndio kiingilio tuliingia nacho mwaka uliopita, na mwaka huu Benjamin Mkapa inabidi ikajae kwa mzunguko wa shilingi 10,000. Inawezekana. Last year tuliprove kwamba inawezekana, na ninaamini inshallah mwaka huu tutakwenda kuthibitisha zaidi kwamba inawezekana kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa amount ya shilingi 10,000 kwa mzunguko. Hii tukifanya hii ndio itaanza kuonekana kawaida kama ilivyokuwa kawaida yetu. Tulipiga jezi pale 50,000 zikakata zikaisha. Msimu huu tumepiga jezi 40,000 pale, mzigo unakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Tumeintroduce pre-order, watu wameweka order zao safi kabisa. Alafu mmeona yalikuwa nafuatia. Maana kuna watu sasa hivi wamekaa na peni na karatasi, kazi yao ni kuchukua huku wameshia huku.
Meweka pre-order, mzigo haupo. Sasa utauzia watu singlendi sijui. Weka order, jezi hazipo. Mzunguko ni shilingi 10,000. VIPC imegawanyika mara mbili. Kuna VIPC 1 na VIPC 2. Kwa ambao mnakuja Benjamin Mkapa, mtakuwa mnalijua hili eneo la pembeni hapa na wanapokaa VIPA hapa ndio VIPCA na A1 ile pale. Pale ni shilingi 30,000. Alafu VIPC 2 ile nyingine ya kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mzunguko 10,000, VIPC 2 ni shilingi 20,000, VIPC 1 ni shilingi 30,000. VIPB kumekuwa na malalamiko mengi hapa, watu bwana, sisi tunalipa VIPB hela nyingi alafu watu wanakuja huku. Safari hii tumeimarisha kabisa ulinzi eneo lile kabisa kabisa. Kikaa VIPB safari hii hautabugudhiwa na mtu yoyote yule. Tumeimarisha ulinzi wa kiasi kikubwa sana. VIPB itakuwa ni shilingi 40,000 kwa VIPB ile eneo, wanajua wenyewe VIPB ni shilingi 40,000 pale. Alafu VIPA ni shilingi 100,000. Na hapa ninapozungumza tiketi tayari zipo kwenye mfumo, zimeanza kuuzwa. VIPA ni shilingi 100,000. Alafu kuna tiketi za Royal ambazo zinauzwa kwa shilingi 300,000. Tiketi za Royal ni shilingi 300,000. Ukiwa na tiketi ya Royal unapata zawadi ya jezi kutoka Young Africans, zile jezi za ubingwa, lakini pia unapata nafasi ya kula pale snacks kidogo mida ya mchana. Young Africans watakuandalia hiyo huduma. Lakini pia kuna huduma ya usafiri kwa wenzetu wa Royal ambao utapatiwa kutoka hoteli ambayo utaichagua kupeleka uwanjani siku ya mchezo. Alafu kuna VVIP kule ambako mara nyingi unakuja unaona waheshimiwa wamekaa na tiketi zake huwa haziuzwi. Kule safari hii kuna siti zitauzwa. Kwa hiyo kwa watu ambao unatamani kuwa VVIP, unajua kwenye maisha nako ni kujitafuta. Kwenye maisha nako ni kujitafuta. Nitengenezee status. Umeshindwa kuwa VIPB, ukaa umekuwa VIPA. Sasa VVIP fursa imekuja. Weke kumbukumbu yako, maana mimi nishaikuwa VVIP kwenye mechi kubwa ya Young Africans. Tiketi zake pia pale sasa hivi zipo. Na tiketi ya VVIP pale ni shilingi 500,000. VVIP ile eneo ni shilingi 500,000. Kuna zawadi ya jezi tatu kutoka Young Africans. Jezi ya kwanza, ya pili na ya tatu utapatiwa. Lakini pia exclusive, watu wanaokaa VVIP ndio watu ambao watapata nafasi ya kushuka chini kwenye eneo la kutokea wachezaji pale, pameandaliwa eneo maalum pale, utapata nafasi ya kupiga picha na wachezaji wote wa Young Africans. Kwa kama utakuja na familia yako, eneo lile litaandaliwa mahususi kwa ajili yako kupata ukumbuko.